Zungumzia maswala mbalimbali ambayo pia wewe unapatiwa nafasi ya kuchangia.
Taja mada.
Taja mada.
Oh, na, na, na.
Taja mada.
Can't believe it.
Taja mada.
Na, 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 na.
Taja mada.
Turn refugee in my own country.
Taja mada.
Oh, this a Babylon.
Vyema kabisa msikilizaji, tunazungumzia swala la elimu, tunazungumzia swala la elimu kuhusiana na je, ni vipi tunaweza kuwatuma na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakaa pale shuleni. Unajua, ndio watoto wanaweza kupelekwa shule, lakini mtoto atasaidikaje ili akae pale shuleni na aendelee kusoma? Because unaweza mtuma shuleni, ndio unaweza mpeleka shule, lakini kesho tena amerudi nyumbani, kwa sababu kuna some of those issues ambazo wanapitia hata katika shule zao. Kuna pia vile vile swala labda la karo, na kuna migogoro kati ya wazazi wakati mwingine ambayo pia inafanya hawa watoto ama labda haki ya watoto kuwa shule inakuwa tabu. So tutakuwa tunazungumzia haya yote hapa ndani. Msikilizaji, usiende mbali, maana tuko sambamba kabisa. Nambari zetu za simu za kuweza kushiriki na sisi ziko wazi.
0710606799, SMS line 0710606763, kurasa zetu za Facebook Mtaani Radio, Twitter @MtaaniRadio.
Yes, msikilizaji, kwa hiyo tuingie ndani moja kwa moja studioni. Tuna wageni wawili ambao watakuwa wanatusaidia katika kuelewa zaidi kuhusu hili. Karibuni sana ndani ya studio, labda wape dakika kama moja kuweza kujitambulisha kwa yule ambaye anasikiliza. Kwa upande wangu wa mkono wa kushoto, karibu sana sana.
Asante, naitwa Samuel Ngugi kutoka Kawangware, a youth leader na founder wa Kawangware Youth Hub, na pia nafanya na watoto.
Karibu sana. Kwa upande mwingine pia karibu, karibia microphone kidogo.
Good morning, dear listeners. My name is Jacinta Kadeu. I'm a teacher by profession. I work at Real Hope Community Foundation. Thank you.
Asante sana, asanteni sana kwa kuweza kuitikia mwito angalau kufika siku ya leo. Najua sana ndio mnafanya katika different departments za watoto, mmeinteract na watoto. Mwalimu, karibu sana. Mambo ya inawapeleka namna gani? Najua mko holiday sasa, mko likizo kidogo. But then mnafungua lini?
We are opening, it depends with the school. Kuna wenye wanafungua Monday, wengine Tuesday, this coming week. Yeah.
But ni hii wiki ambayo sasa inakuja.
Yeah. Yes.
All right. Holiday inakupelekaje? Angalau unapumzika kidogo.
Holiday iko sawa. At least tuna relax na tuna enjoy. Yeah.
This profession watu wengine wanaiona, wanaona profession ya kuwa mwalimu especially wakati wa CBC ni inawapelekaje CBC?
CBC, for me, what I can say, CBC iko sawa. Sina shida na CBC personally as a teacher. But although it has its own challenges, pia it has its own benefits.
Ni kweli.
Yeah.
Sam, upande wako bana, wewe pia umeinteract na watoto hapa na pale katika labda kupigania pia haki zao. Wewe hali na kupelekaje sasa?
Hali iko sawa. Na mfumo mpya wa elimu uko much better kwa sababu una involve both the parent and the child and the teacher. So ile triangle ya mtoto kukua inakuwa much easy pia mtoto ku understand that mama yangu pia ananifuatilia nikiwa shule. Unlike ile mfumo ya kitambo yenye mtoto akishapelekwa shule anaachiliwa hapo, ni kazi ya mwalimu na mtoto kujua venye wanasoma. But all in all, pia mimi ni social worker na engage na wazazi pia, but pia wazazi wengi despite tu ni ile tu challenge ya poverty kwa community inafanya wazazi saa zingine wasikuwe na kuweza kupata zile vitu zinahitajika shuleni kama printing, kama hizo activities zinafaa zifuatiliwe. So if government inaweza come up na way inaweza produce hizi resources mashule, kama ni kutengeneza vitu, watoto wanakuwa provided shule na wanafanya, ama pia wanapatiwa wanaenda nazo nyumbani kufanya kama homework.
Ni swala ambalo wazazi wengi by the way wamezungumzia kwamba wanatumia labda muda mwingi kwenda kwa mashule na kushughulikia watoto wao than maybe kuwatafutia hiyo school fees na mambo kama hayo. Sijui kama umepata some of those comments kutoka kwa wazazi.
Comments ziko na pia challenges ziko za wazazi kutopata school fees ya watoto shule, but ni vyema maybe mzazi akijua na pia kuwa na a good rapport na mwalimu shuleni, haswa mwalimu mkuu, sababu pia walimu wakuu pia ni wazazi.
Ni kweli.
Na pia si reason ati kuweka mtoto nyumbani because una karo. Shule zingine pia wanasomesha watu because they understand. A school like Setright, I have a good example ambapo kuna wale watoto wanaeleweka, wametoka kwa familia zenye hazijiwezi na wanapatiwa everything that is required in school. That is food, tuition, na pia wanakubaliwa kukuja kama Saturday tuitions kama wale watoto wengine.
Mwalimu, upande wako, wazazi ndio wako na hizi comments. Wao unajua wanaongea kuhusu ama mahali ambapo wao wanaumwa, wanajikuna mahali wanaumwa, kiatu penye kinawafinya. Nyinyi upande wenu mnapata labda changamoto kwa baadhi ya wazazi ambao kumudu inakuwa ni ngumu, and you want to keep that child in school. As a teacher, you want to see that child in class, but maybe kwa sababu ya vile mzazi yuko inakuwa inaleta changamoto. Nyinyi hii pia inawapatia challenge namna gani? Kwamba leo umefunza watoto 10, kesho ni 12, kesho ni 15, kesho ni 9.
Chenye ninaweza sema, sometimes you find that most of the parents, let me quote my words, they seem to be ignorant. Tuseme umepea mtoto assignment like unamwambia, let me give an example, like unaambia mtoto enda upigwe picha maybe ukiosha vikombe. Sasa unapata some parents wanaongea vibaya. Kwani hao walimu hawaoni hatuna time, tunatoka job late, hatuna, yani some comments they are very hurting. Unajua mzazi ukiambia mtoto kitu kama hiyo, ama mzazi unapata anaambia mwalimu enda ukamwambie nitapiga nikipata time. You see, that's a challenge. Mtoto atakuja tu direct akwambie teacher, mama alisema hana time, ama mama alisema atapiga akipata time. Yet tunafaa kuendelea na syllabus, you see? Na tena at times utapata huyu mtoto ataogopa kukuja shule sababu nitamuuliza where is the assignment that I gave.
So kuna hiyo collaboration bado, kuna vile iko na changamoto kati ya mwalimu na mzazi.
Yes, iko na shida bado. I can't say that it's fully attained. But though it's not all the parents.
Si wengi, si wote.
Yes, sio wengi, lakini kuna wale tu. Sinaelewa?
Do you try to deal with such issues, maybe kuzungumza na baadhi ya hawa wazazi, kujaribu kuwafikia na kuwaeleza, why is it important for him or her to get involved kwa masomo na malezi ya mwanao?
Yes, I do try and talk to the parents na kuelezea why I told this child to do this assignment. Yes.
Na changamoto inatoka wapi? Ni kwamba hawaelewi kabisa. Labda mtoto anapokuja anamwambia mwalimu amesema tufanye hivi, na yeye anaona ndio wakati wa kwenda kibarua, anaona ai, siwezi. Ni kwamba hawajui ama kama ulivyosema ni kwamba wanapuuza tu?
Kwangu mi sometimes naichukulia kama upuuzi. Mzazi anapuuza tu.
Saa zingine.
Yeah.
Samu, wewe unasemaje?
So kwangu naweza sema ignorance ya wazazi na pia poverty levels zenye wazazi wetu wako nazo ama zenye wengi wetu tumejipata. Sababu unapata mzazi mwingine maybe hata ana hiyo smartphone. Then mzazi anaingia home magizani usiku sana, saa 3, saa 4. So ule mtoto hata have kupata ile opportunity ya kufanya kazi na mzazi wake because mzazi ni absent parent. Kwa sababu hapatikani. Na then wazazi wengine pia, pole kusema, ni wengi wao maybe hawakuenda shule ama waliachia shule class 7, wengine waliachia class 8, form 1, form 2. So unapata ule mzazi haoni maana ya kitu fulani shule. Na pia the new syllabus wazazi wakuwa informed vizuri venye inafaa. Ni kama hakukuwa na public participations penye wazazi walielezewa hivi ndio kutakuanga kunaenda na hii mfumo mpya hivi ndio itakuwa.
Ndio.
Ingekuwa vyema kama kungekuwa na public barazas in each and every ward, si constituency, ward.
Kuwaeleza zaidi.
Na pia ziende kwa makanisa kuelezea wazazi hivi ndio kunaendelea. Sometimes we get them in churches, we get them in schools, we get them in the chief camps, but Na what about ule mzazi mwenye ako kama pale Soweto, ule mzazi ako pale Congo, mwenye anaamkia Congo na asubuhi jioni anaenda na hustle, akirudi bado anarudi Congo?
Ndio.
If hizo public community nini awarenesses zinaweza pelekwa hadi kwa huyo mzazi mwenye ako pale Congo, Soweto, Magethondia, waweze kuhimizwa, hata kama mzazi yesa kwa mavitu, but pia aweze kuambiwa hivi na hivi ndio kunaenda, system mpya ya shule imekuja, because wengi wao hawana TV, hawana radio, so utamwelezea aje?
Hata wale wako na maybe hawana hiyo time kama unasema, anakuja usiku amechoka ni kulala, tena 5 ametoka, so hana time maybe hata ya ule mtoto kuweza kumueleza kile ambacho shule umesema.
Hawana time. Kulala, so Yeah.
That is the case. Msikilizaji, tunazidi na mazungumzo hapa ndani ya Mtaani Radio kwa hisani ya CBCC tukizungumzia je, labda tuweze kusaidia kivipi ili watoto wetu waende na watulie shuleni. Tunazungumzia baadhi ya hizi changamoto pia vile vile ambazo zina wakumba watoto na wazazi kwa ujumla. Baadhi ya zile changamoto pia vile vile ambazo tutakuwa tunaangazia, pia tutajadili baadhi ya solution ambazo tunaweza tukasuggest, je, iwe namna gani. Kumbuka pia una nafasi ya kuweza kuchangia katika mjadala huu kupitia nambari zetu. Msikilizaji, you are a key player, wewe kama mzazi na wewe kama labda mzazi mtarajiwa, kwa sababu unajua tunapokuwa tunasonga, then inamaanisha pia kwamba wewe huenda nawe ukafika hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia mazungumzo haya ili uweze kujitayarisha na kuweza kuwa tayari kwa haya yote. So watoto wetu tuweze kuwasaidia vipi kukaa pale shuleni? 0710606763. Baadhi ya changamoto ambazo zinakukumba hapo mtaani ni zipi? Baadhi ya changamoto ambazo unapata wakati ambapo labda unajaribu kabisa kila uwezalo kuweka mtoto wako shuleni lakini inakuwa ngumu. Hebu changia kwa kutuambia baadhi ya hizo changamoto. Tunao wageni wetu hapa studioni, basi tutakuwa tunaendelea na mazungumzo nao. Now, so Sam, what should we at least focus on? Baadhi ya hizi challenges kama ulivyosema ni huo poverty, umaskini, labda some of these parents pia vile vile hawa labda kwa kuwa hawana kisomo pia inachangia kwa kwamba mtoto wangu atasoma tu, kwani sasa si lazima leo aende, but kesho nikipata ataenda. Pia vile vile kuna hilo suala la kwamba hawashughuliki sana, wengi hawashughuliki. Baadhi ya changamoto zingine labda mwalimu ambazo unaweza kume notice katika labda hii experience yako ambayo umekuwa nayo pale shuleni na watoto na walimu, I mean na wazazi ni zipi baadhi ya zingine?
Kuna ile
Unajua nyinyi ndio mko pale, nyinyi ndio mnasikia vile inawapeleka.
Overpopulation ya darasa zetu.
Pia ni wengi sana.
Watoto ni wengi sana.
Swala hilo pia linawakumba, linakuwa ni tatizo kwani?
Naam. Kuna ile sijui nitaiweka kivipi, kama I'm trying to think.
Kuna idadi ya kama yes, Sam.
Maybe akifikiria nasema overpopulation na pia walimu si wengi shuleni. So unakuta kwa darasa moja kuna watoto karibu 70, 80, 90.
Yeah.
So imagine ukiambia mtoto walete mchele, hiyo ukiambia kila mtoto alete mchele, hiyo ni about 25 kgs of rice. So mzazi wengine wanaona ni kama walimu wana take advantage, na pia ni kwa sababu ile mfumo mpya. Unajua zamani ilikuwa 844, wewe chukua bag, weka vitabu, enda shule, soma, funga shule, rudi nyumbani, kaa one month, rudi tena shule. So hakuna ile kuelezewa vile tu nimesema, kukuwa na proper community engagement ya awareness ya 84 ya the system, the new system, na pia kumaintain ule mtoto shule, kwa sababu watu wengine hawana wale like the father figure, wazazi wengi ni single mothers, so ule mtoto haoni maana. Like I have a case yenye mtoto aliona, ah, mi siwezi enda shule because the challenges that zina affect home.
Yes.
So unapata huyu mtoto ana kukaa nje rather than kwenda shule because anajua si kufanya homework, because hakuna mtu wa kufollow up venye anafanya homework yake shule, hakuna mtu wa kumfuatilia, na pia akienda shule anakaa huko nyuma.
So watoto wengine wanafikiria ahead of the teacher, wanaona if naweza kosa kwenda shule siku moja na sitajulikana, so then naweza kosa hata wiki.
Yeah, sure.
Ama hata mwezi.
Mtu anaenda mpaka mwezi, mwalimu.
Inawezekana.
Anaenda mwezi kabisa hajaonekana shule na hakuna
Ama anakuja within a week, unapata anakuja tu siku moja.
We.
Yes.
So unapata kwamba mzazi hata hajapiga simu labda kueleza iko namna hivi namna hii.
Yeah. Wazazi wengine wananyamaza tu, kuna wale watasema, kuna wale watanyamaza. Yeah. Na tena kuna kitu ingine. Nowadays watoto unapata kuna hawa wazazi they, let me call it overprotecting your children. Unapata mtoto anakwambia anaamka leo, "Mom, sijisikii kwenda shule." Mzazi unaisupport for no good reason, unaisupport tu. Mwalimu akiuliza kwa nini mtoto hajakuja shule, wazazi wengine they'll just tell you, aliamka tu akaniambia hataki kwenda shule na mimi nikaona nimwache tu. You see, as a parent usaidie huyu mtoto, hamsaidii hata kidogo.
Ndio.
Yeah, hamsaidii. Actually unampoteza.
Mtoto anasema, "Ah, nasikia naumwa." Yaani
Yeah, and you know children sometimes are liars.
Anaweza kukudanganya.
Yeah. They are good. Wanakupima vizuri sana. Wanajua kukupima.
Masi.
So like mtoto anauliza mtoto wake mdogo.
Masi, umesikia? Yeah.
Yes.
Anamwamini tu.
Yes.
Lakini hata sisi, I think at one time pia sisi wakati tulikuwa watoto,
Yes, it's true,
Umewahi hivyo.
we used to lie to our parents.
And especially ungeenda nyumbani na assignment and you've not done it. So you wonder nitaenda kuambia nini teacher?
Imagine.
Let me just bring a lame reason.
Ukikumbuka ile kiboko.
Na hata end actually.
Ama hata wache hivyo, utapata sometimes umepea mtoto assignment, mzazi anamfanyia. Yes, yeah.
So saa zingine pia na the new curriculum,
For the sake of kumaliza.
Yes.
the new curriculum mtoto anajua nikienda niseme shule mzazi hajanisaidia kufanya homework, because it is an engagement of both the parent, the child and the teacher. So anajua nikisema mama hajanisaidia ama baba hajanisaidia kufanya homework, nikirudi home tena ni shida. So let me just stay at home.
Ah,
Lakini at the same time hufai kwa kama ni kazi ni ya kuandika, hufai kuchukua pencil ama biro uandikie mtoto. Muonyeshe venye anafaa kuandika, lakini sio wewe uandike.
Directly, yeah.
So ukiangalia hii handwriting vizuri unaona tu ni ya mtu mzima, lakini ni kwa kitabu ya mtoto.
Yes, actually children are very innocent. Utamuuliza tu nani alikuandikia, ni mom ama daddy aliniandikia.
So maybe alifanya hivyo kwa haraka haraka tu, awacha nifanye nimalize,
Maliza
Malizane.
Yeah.
alale.
nimalizane nayo.
You see, at the end of the day hujasaidia huyu mtoto, hujamsaidia.
It's true.
Yeah.
So how is it supposed to be between mtoto na mzazi katika kufanya homework?
Inafaa kama it's challenging ama hajui answer, mzazi anafaa amsaidie. The role of the parent is to help, not to do it for the child. Yeah.
Bal, 1 plus 1 ni 2.
Yes. Ndio sawa.
So mzazi hafai kwenda kuandika 2. Anafaa achukue one pencil, achukue pencil ingine, amwambie hizi ni ngapi. Ukiongeza zote mbili ni ngapi? Si mzazi aone hii ni rahisi ni 2. Ati andike tu hapo tu.
Yeah.
Alafu anamwambia copy, andika hapo.
Ama unamwambia tu directly answer ni two.
So just follow the process ya yule mtoto aweze kuunderstand to a point yenye akiwa kwa exam room peke yake anaweza fuatilia.
You just
So actually it's about we mwalimu pia wewe ni kufunza huyo mtoto because ni kama pia kumsaidia kukumbuka whatever they did
yeah. Yeah.
Yeah.
pale shuleni.
Yeah.
Unajua ukiruka the process, ukimbie mwisho inakuwa shida.
Itakuwa
Ina affect yule mtoto pia growth yake. Na pia another challenge, nadhani sana nitaongelea watoto wa high school na kuanzia class 7, 8, form 1, form 2, form 3, form 4.
Ndio.
Hawa watoto pia wako so much into drugs.
Ndio.
Watoto wengi unapata jaba ni 50 bob. They are easily accessed. Bangi the same. Na zile vitu zingine zenye ziko available.
Yes.
Wine and spirit zimekuja to a point that mtoto anaweza enda pale na buy pombe na auziwe simply because ni kijana mkubwa. The same pia na zile nini za jaba, base za jaba. Wajali mtoto, hizo zina regulation.
Yes.
Nadhani pia the government should come up with a regulation ku regulate each and every drug. Iwe ni acceptable kama jaba imekuwa accepted. Bangi zikuwe ziko na age limit, kwa sababu the same way huwezi enda kwa bar, a 17-year old girl ama boy aingie kwa bar na uziwe pombe. The same way inafaa ikuwe kwa hizi wine and spirit, base za jaba na zile vitu zingine zote, because zina affect to another point growth ya ule mtoto.
So mtoto yote by the way akienda pale kwa Jaba Base anunue, atanyimwa, atapewa.
Ananunua. As much as long as ako 15 years and above.
Hata uko sure sama hata mtu wa 13, mtu wa Jaba atakataa kumuuzia?
Anaonekana ni kijana mkubwa. Atauziwa. Atauziwa.
But they are looking for money.
Atauziwa because they are after money.
Yes.
Yes.
Atauziwa.
Hata kataa kumuuzia.
So unaangalia huyu mtoto sasa akirudi shule tena, siku hizi wanafunga 1 week, 2 weeks.
Yes.
Kama hii times wanafungua Monday, wamefunga just one week.
Yes.
Huyu mtoto anarudi shule, ana feel ako na ile taki ya kutafuna jaba. Then inakuwa ni easy aruke fence aende. So hiyo pia, apart from kuongelea CBC na wale watoto huku chini, pia wale watoto wa pale juu tunafaa pia tuwaangalie. Government come up na policies the same way kuna policies kwa each and every brand ya pombe, not to be sold to persons under the age of 18.
Yes.
Pia hizi dens za jaba ziambiwe ukipatikana ama ukishukiwa unauzia mtoto jaba ni kesi. Na pia availability, challenge ingine on my side ni availability ya simu za mkononi, na pia internet imekuwa so much cheaper.
Hizo kila mtu ako nazo bana.
Kila mtu ako nazo.
Kila mtu ako na access.
A 13-year-old girl ama boy ako na access ya simu. What is in the phone?
But don't you think maybe ni initiative inafaa kuwekwa na mzazi katika kuhakikisha kwamba mtoto wangu ako na simu, anaifanyia nini? Mwalimu, do you think nyinyi mnafaa kuhusika kabisa katika hii mambo ya kuregulate mambo ya simu na watoto na wanafunzi, ama ni masuala ya wazazi, ama ni both?
For me I think ni both. Mi kama mwalimu ni wafunze umuhimu wa media na ubaya wake, na pia mzazi awasaidie, because most of the time you find our children, they know a lot. Hawa watoto, they know a lot. A lot even than you. They know a lot, I can say so. Unapata hawa watoto, they are exposed to so much, let me just be open, pornography. They know it, they talk about it publicly, they even practice what they see.
Yes.
Yeah. And this is a major challenge.
Ni tabu sana. Now, on the other hand, guys, tuongelelee kidogo.
Sana.
Nataka tupumue kidogo, alafu tukirudi tuangalie pia aspects zingine kama mimba za mapema pia zinafanya watoto wa drop out.
Yeah. Yes.
Kama vile ulivyotaja Sam amezungumzia drugs ni one aspect ambayo inafanya watoto wa drop out.
Yeah.
Mimba za mapema pia vile vile.
Yes.
Kwa vijana drugs nini, nataka tuangazie sasa some other aspects ambazo zinafanya watoto na wanafunzi wana drop out, because mwanafunzi awe wa primary awe wa secondary, wote ni watoto bado.
Yeah. Yeah.
Tunawaconsider kama watoto bado. Hata kama umepitisha umri, but as long as unavaa uniform, mwalimu, nyinyi ndio mnajua hizi vitu better.
Yes. We ni mtoto. Yeah.
So wewe ni mtoto. Nikija labda tuweze kuangazia the aspect of hizi mimba za mapema vile zinavyochangia pia kwa upande mwingine. Msikilizaji, asante sana kuendelea kusikiliza ndani ya 99.9 kwenye Facebook. Unaweza kuchangia kwenye Twitter @MtaaniRadio, both Twitter na Facebook itakuwa sawa zaidi tukiendelea na mazungumzo hapa, na wewe pia uweze kuchangia.
Pata chanjo uwe chonjo.
Chanjo za COVID-19 ni salama na haziathiri mifumo ya uzazi ya wanaume au wanawake. Usiogope kupata chanjo ya COVID-19. Chanjo ya COVID-19 inapeanwa bure bila malipo. Sote tupate chanjo ili tuseme mtaa wetu uko chonjo. Hatimaye tuseme Kenya iko chonjo.
Pata chanjo uwe chonjo. Kanairo.
Je, wajua wewe kama msikilizaji wa Mtaani Radio umepewa fursa ya kutoa malalamishi yako ikiwa hujapendezwa au kufurahishwa na matangazo yetu? Waweza fanya vile kupitia kwa barua pepe info@mtaaniradio.or.ke au kutuandikia ujumbe mfupi kupitia kwa nambari 0710606763. Kumbuka, hisia zako zitakuwa za kisiri baina yako na Mtaani Radio, ambapo wataalamu wetu watafanyia uchunguzi malalamishi yako na kutoa ripoti. Weka rekodi ya mawasiliano yote kati yako na Mtaani Radio. Ujumbe huu ni kwa mamlaka ya mawasiliano ya humu nchini Kenya.
Na bila kumuona ni siku mingi. Lakini Mama Juma, hata wewe uko hapa?
Mama Amina niko.
Hebu nisongee nikae.
Pia wewe uliitwa na komanda?
Huyu anakuja.
Hip hip Wazazi wenzangu, nashukuru mmekusanyika hapa kwenye makala ya Tumaini.
Hooray! Kweli kabisa.
Lakini komanda, ulituita kwani kuna shida?
Labda mazuri ametuletea.
Tulieni wazazi. Leo nimekuja hapa na mwalimu Ticha.
Karibu Ticha. Karibu.
Mwalimu amenielezea kuwa shule ilifunguliwa wiki 2 zilizopita. Lakini kuna watoto ambao hawajaonekana huko ng'o.
Ati ng'o?
Ningependa tujadiliane. Ni kwa nini watoto wetu hawako shuleni? Baba Juma, Juma wako ako wapi?
Unajua, huku kwetu kumekauka sana. Na Juma wangu unajua anajua kulisha vizuri kushinda vijana wote kijijini. Nilionelea achukue mifugo, ni afadhali akawatafutia nyasi. Shule haendi mahali, shule iko.
Baba Juma, ukasema kijana aende malishoni badala aende kusoma.
Si unajua mifugo ni kama watoto wangu pia. Lazima wasaidiane.
Wolololo. Ati watoto. Wanyama unawaita watoto.
Na si ndio?
Amina, Mama Amina.
Naam.
Amina wako alienda wapi?
Nairobi. Town.
Anafanya nini kule town?
Aliandikwa kazi ya nyumba.
Okay.
Analipwa 1000, 1000. Akitumiwa kila mwisho wa mwezi ananitumia 500 ama 700.
Ala, si nitume msichana wangu pia huko?
Akuje.
Na shule ni muhimu kweli wewe.
Usiseme hivyo. Sio jukumu la mtoto mchanga hivi kutafuta pesa. Na wala haifai. Alafu nikuulize, aliyemwajiri ako na watoto?
Ndio.
Na wewe hauoni kuwa ni hatia kumnyima mwanao nafasi ya kusoma na watoto wengine wanaendelea kusoma ili pia yeye aje akusaidia siku za usoni?
Hayai. Sikuwa nafikiria hivyo komanda.
Nawe Baba Juma, unaona kama ni haki Juma kushinda malishoni wenzake wakiwa wanaendelea kusoma madarasani?
Wewe unajua vile hao ng'ombe hurudi wamenenepa Juma akiwalisha.
Unajua kuwa masomo ndio chakula cha akili za watoto wetu?
Inawezekana.
Na unajua pia kuwa ni hatia kuambatana na sheria kutompeleka mtoto shuleni.
Kuna hiyo sheria.
Ama hutaki mtoto wako siku moja avae vizuri kama mwalimu Ticha hapa?
Na Ticha ako smart.
Na huyu mwalimu ako smart sana. Nataka mwanangu akuwe smart, akuwe akisoma na akiwa smart kama wewe.
Asante sana. Masomo ni muhimu sana kwa watoto wetu. Wanajua kujisomea, kujiandikia, wanafunguka akili. Masomo ndio mlango wa maisha bora.
Kweli, kweli, kweli.
Kupitia masomo mtoto anaweza kuwa chochote, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa rubani, anaweza kuwa injinia.
Ndio. Elimu humpa mtoto nafasi za kujifunza na kukuza maendeleo ya kijiji, kihisia, kiakili na kimwili.
Mfano ni hapa kwetu karibu. Ng'ambo ile kuna mtoto ambaye nilimsomesha. Akapita akaenda chuo kikuu.
Kweli?
Na akawa daktari wa mifugo. Sasa anahudumia watu huko kwao na hapa kwetu.
Wanamuita veterinary.
Kabisa kabisa komanda.
Hata Amina wangu anaweza kuwa daktari.
Ndio, watoto wote wanaweza kuwa chochote kile wanachotaka. Lakini lazima sisi kama wazazi tuwape motisha.
Yaani mwanangu anaweza kuwa chochote anachotaka kuwa maishani. Hata rais.
Yeah.
Bora tu akuwe na masomo.
Na si ndio Mama Amina? Taaluma yoyote anayotaka anaweza kuwa.
Yaani mimi ni mama wa daktari na sijui. Daktari wangu ndio namuacha anafulia watu manguo town. Hebu niende.
Makosa sana.
Hey, vibaya.
Mama Amina, unaenda wapi?
Kuchukua daktari wangu. Amina. Daktari
wangu. Komanda, hata mimi wacha niende kijana wangu. Mwalimu Ticha hapa, Monday ni wewe na yeye darasani.
Wazazi, watoto wote wa kuanzia umri wa miaka 6 wanapaswa kuhudhuria shule. Tembelea shule iliyo karibu nawe kwa maelezo zaidi juu ya kumwandikisha mtoto wako shuleni na pia ufahamu zaidi kuhusu faida za kusomesha watoto na misaada inayopatikana kutoka kwa serikali na washirika wake ya kusaidia elimu ya watoto.
Viongozi wa kizazi cha kesho.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Elimu kwa usaidizi kutoka UNICEF kupitia shirika la Center for Behavior Change and Communication, CBCC.
Yeah, you are my African queen. Ooh, Lord, ooh, Lord. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with a smile so bright. Hey, and just yesterday, you came around my way. You changed my horse in way with your astonishing beauty. Oh, you could not make a brother sing. No ordinary thing, a supernatural being. And no, you are brighter than the moon, brighter than the star. I love you just the way you are. And you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I never been. Yeah. You make my heart go ding-a-ling-a-ling. Oh, you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Yeah, yeah. Ooh, you are my African queen. Oh, Lord, ooh, Lord. Out of a million, you stand as one, the outstanding one. I look into your eyes, girl, what I see is paradise. Hey, you captivated my soul. Now every day I want you more. I cannot deny this feeling I'm feeling inside. Hey, no other cannot take your place. They cannot take your space. That is a fact I cannot erase. And no, you are the one that makes me smile, make me float like a boat upon the Nile. Girl, you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I never been. You make my heart go ding-a-ling-a-ling. Yeah, you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Oh, oh, yeah, yeah. Ooh, you are my African queen, and I know, oh yes I know. You are my African queen, and I know, see I know, see I know what I am feeling in my heart and in my soul. Oh, I know that it's His love, and I know that this love was surely sent from up above. 'Cause you're the only one that I think of. You are my African queen, and I know that it means that you're the only one that I will serve. I'll give you my heart, my love, my body and my money, every other thing you think of. In a man who could think of anything better than you? Who could think of ever hurting you? Sacrifice my all, I'll give it all to you. You are my African queen, for real. You are my African queen, the girl of my dream, the girl of my dream, where I never been. Oh, na na, yeah. Ding-a-ling-a-ling. Oh, lolly. You are my African queen. You are my African queen, the girl of my dream, my African. You remind me of a thing. Oh, and that is the African
so black, so beautiful.
I love you, I love you, I love you, I love you. Nwunye m, I love you, I love you, I love you. Nwunye m, I love you, I love you.
Anaitwa Two Face, msikilizaji, African Queen ndiyo ngoma hapo.
I love you.
One beautiful TBT, msikilizaji. Unajua, vitu kama hivi vilikuwa vinapigwa, unasikia, "Yes, this is music." Part of playlist hapa ndani ya MTAANI Radio 99.9. Ndani ya third hour una nafasi ya kuweza kuomba ngoma ya TBT ambayo unaweza taka kuchezewa. Itakuwa sawa sana. Iwapo utakuwa unataka chochote, we niambie, 0710606763. Otherwise, for now, tunaendelea na mada yetu, tunaendelea na theme yetu kwa hisani ya CBCC, tukizungumza mengi zaidi kuhusiana na mtoto ama na mwanafunzi. Je, ni vipi tunaweza kusaidiana ili kumweka ama kufanya mtoto aendelee na masomo yake na akae shule? Hizi changamoto za kwamba leo yupo, kesho hayupo, ziishe kabisa na mtoto aweze kuendelea na masomo yake. Hayo ndio tunazungumza kwa siku ya leo. Je, tusaidie kivipi ili watoto wetu waende shule na watulie shuleni? Hayo yote tunaangazia hapa studioni. Msikilizaji, ninao wageni. Ninaye Samuel Ngugi ambaye ni community leader na pia social worker hapa Dagoretti. Pia naye mwalimu Jacinta Katheu ambaye ni mwalimu katika Real Hope Community Foundation. Karibuni tena, tuendelee na mazungumzo yetu ambapo sasa nataka tugusie zaidi kuhusiana na hizi mimba za mapema. Watoto wa kike wanapata mimba za mapema, wanapata kwamba masomo yao inakatikia pale. Nianze na wewe Sam, umedeal zaidi na community, umeona hivi visa, umeattend to some of the cases ambapo wasichana wanalalama kwamba huyu alinipa mimba akatoroka, sasa siwezi kwenda shule tena. Lakini je, unaona labda idadi iko vipi kulingana na assessment yako? Inapungua katika maeneo yetu ya Dagoretti ama bado tuko pale pale? Because I remember there's time government ilikuwa inaongea kuhusu hili kila time. Unaona tukielekea wapi, Sam?
Dagoretti North, kuna wakati ndio ilikuwa number 1 kwa early marriages za teenagers.
16% ya visa vyote vya Nairobi Yes.
16% ilikuwa Dagoretti North. So challenge moja ni lack of empowerment ya wazazi. Na pia lack of knowledge ya wale watoto, because wazazi wanaogopa kusema. Siku hizi si ka kitambo ati tulikuwa naongea ati chini ya maji wanasema, ama wazazi wanaenda wanaongea huko, ama wazazi walikuwa watuongelesha. Sasa hii wazazi wanaogopa kuongea, na pia watoto wanajua kila kitu, kama vile Jacinta alisema, watoto ni hatari, naweza tumia hiyo jina, because they know everything. Technology pia imekaa ikafanya kila kitu ikuwe easily accessed. Na pia maturity nadhani ya wasichana sasa imekuwa so high, like before, that wasichana wana mature very fast. In a school unaweza pata hata a 14-year-old girl anapata mimba. I have a case ya 14-year-old girl mwenye amepata mimba, na pia even less age, 13, 12. Na hizi si ati za zile zenye tulikuwa nasema kitambo ati za alinajisiwa, huyu ni msichana alijipeleka. Tunakubali muadhiriwa saa zingine haizi kuwa ati unamblame. Tuna blame ule mwenye alimweka mimba, si mwenye alijipeleka.
Ndio.
So na pia unapata inakuwa challenge sana government kufuatilia, because mtoto hataki kusema ni nani alimnajisi ama alimweka mimba ama Wanaficha.
Wanaficha. Wanaficha.
Na to a point that most of them ni venye hazijulikani, because the 16% is just zilikuwa zinajulikana.
Yeah, zile ziko reported.
What of zile zilitolewa? So even the number could maybe 30%, because wenye wanatoa ndio wengi kuliko wale wanaenda mbele kusema mimi yenyewe nitazaa because nilijipata kwa hiyo situation. Na pia mzazi anakubali mimi nitalea mtoto wangu because maybe amejipata kwa hiyo situation.
Ndio.
So challenge kubwa ni unemployment ya wazazi, na pia wale watoto wetu wakiwa wanadada hawana father figure kwa familia. Because most of them ni mama na mtoto. Unapata mama ako na watoto watatu wa kike, watoto watatu wa kiume, hao ni watoto sita. So hao wote hawana father figure kwa ile nyumba. So they do whatever the mother does, ama they do whatever the mother says, ama they do whatever the neighbors says. Because huyu msichana akikosa, anaendea Sam, huyu msichana akikosa anaendea Bal. Bal anampatia 50, Sam anampatia 100. So at the end of the day akona choices za kumake zenye zitamwadhiri baadaye.
Kweli kweli. Mwalimu, upande wako labda?
Upande wangu ningependa kuzungumzia behaviors pale home. You find, for example, a single mother, let me talk of a single mother. Who single mother, maybe venye tu Sam amesema, maybe ako unemployed, then she engages herself in commercial sex. If kama mzazi anafanya hivi mbele ya mtoto, what do you think itablock msichana kufanya hivi ama huu kijana kufanya hivi? It is monkey see, monkey do. Akiona kwa mzazi pia atafanya, sababu it seems maybe Kama mzazi anafanya, for the child it is right. Yeah, and we cannot blame them. Another thing I'll talk about, venye nilisema tu hapo mbeleni, media. Hawa watoto na plus the peers and the friends they make. Yeah, you should check the cycle of the friends of your child. What are they talking about? Where do they go? Kama ni simu, which websites do this child visit? Yeah. Yes.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Kuna shule sitaitaja to maybe for prevention part of it. Kuna shule a number of a whole class, class 8, only a number, a very small number ndio haikuwa engaged na mambo ya simu. Walikuwa wamebeba visu kadhaa. Walikuwa wako na simu kadhaa. Walikuwa na wanatumiana nudes. Wao ni watoto. Si wa high school, wa primary.
Primary na wanajua hizo vitu.
Primary school. Yeah. So wako na simu. Shule zilipatikana simu about 18. Walikuwa wamebeba visu because huyu 18 phones.
18 phones. Goodness.
Na ni primary school. Yes, kuna smartphone kabambe zote. Walikuwa na hao wenye wamebeba visu ni wale walikuwa na feel dem yangu anaongeleshwa na nani. So walikuwa wamepanga hiyo siku ni kuvurugana sasa, kumalizana. So hiyo ni primary school, you can imagine. Na pia kutumiana text, wanaongea, ni failure kwa wazazi because kitu kama inaenda kupatikana shule, failure pia kwa mzazi pale nyumbani because the first challenge, the first teacher ni mwalimu, ni mzazi, si mwalimu.
Imagine what of us. But Sam, kuna kuwa na hiyo excuse kwamba ukimnunulia hii smartphone inamsaidia kusoma nini, googling na vitu kama hizo. Mtoto wa class 5 anafaa kuwa na simu kweli?
Mtoto wa class 5 hafai kuwa na simu. Anafaa atumie simu ya mzazi, na pia kama anafaa kuwa na simu, simu yenyewe imeregulatiwa so much.
Ikuwe regulated.
Ikuwe regulated so much.
Yes.
Na si serikali, ni mzazi,
Mwalimu, I mean mzazi, sorry.
Mzazi pale nyumbani. If huyu mzazi anaweza block YouTube, a block YouTube, kuna vile una block zile vitu zenye si mzuri kwa mtoto. If mzazi anaweza kataza mtoto wake kuingia kwa social media kwa sababu the sending of the pictures, bad pictures, negative pictures zinatumwa through the social media.
Ndio.
So if mimi kama mzazi nitazuia mtoto wangu kuingia WhatsApp, if nitamonitor simu yake, simu yake si yake, ni yangu, ni mimi, ni kama nimemnunulia simu, nimwambie hii simu ni yangu na nitatekea na nitapia nitakuwa nachunguza.
Ni hii time utakuwa unatumia from this time to this time.
To this time.
Hii unaacha unaendelea na mambo mengine.
Hakuna kuingia WhatsApp, hakuna kuingia Facebook, hakuna kuingia, because unapata a 6 year old, unapata 6 year old anakutumia friend request.
Yeah. Aha. By the social media bwana. Huh? Unashindwa.
Yes.
Unashindwa si yule mtoto wa nani huyu mwenye amezaliwa
Mtoto wa jirani
And by the way they know it
juzi.
anakutumia request.
even kwa class. Utasikia tu wenyewe wakipiga story wakisema, "Jana nilikutumia friend request huku accept."
Au accept.
Ah.
They are talking about it. Yes.
Na ni primary bwana.
Primary.
Yes. Hao watoto they know a lot.
So okay, to say I can request the government to ban Telegram.
Mm.
Telegram has so much, so much, so much.
Yes. Yes. Yes.
From movies, pornographics, everything is in Telegram.
Na unapata hata mzazi ukimuuliza about hiyo Telegram hajui,
Hajui, lakini
Hajui.
but mtoto wake wa 12
wa
Anajua vizuri
years old
6 years anajua.
sana.
anajua.
Anajua na anajua kusearch
Na atakuelezea
Goodness.
everything pale.
from A to Z.
So now mwalimu, what we are talking about is even sometimes our watoto wana overpower wazazi because some of these things hawajui. So how now, who should now come in to help? Because kama hiyo Telegram hajui, vitu zingine kama Signal unasikia mzazi anashindwa hiyo ni nini, because mzazi yeye ako na smartphone ndio, lakini yake ni kupokea na kupata simu labda na ka WhatsApp kidogo, hizo vitu zingine haelewi. Who should come in here?
Now here I think the teacher needs to come in, eh?
Mm.
Umwonyeshe huyu mtoto negative sides, negative effects za kuvisit this and hizi websites zenye sio mzuri, because kama mzazi venye tu umesema kazi yake ni kupigiwa, kureceive na ni hivyo.
Mm. Mm.
Let the parent regulate venye huyu mtoto anatumia simu and anakaa na simu for how long, because kama wewe hujui, yeye anajua.
Mm.
Then kuna watu wengi okay, for the girl child kuna so much negative yenye watu wengi they tend to take against the child, the girl child, they take advantage.
Mm.
So unapata watoto vijana, yes, much they are maybe into drugs and stuff, but kwa mtoto msichana ako into drugs, anachocho huku atumiane picha, analipwa atumiane picha, to a point that Mombasa we saw a lady, naweza sema house help, to a point alikuwa anapiga mtoto picha akishare.
Mm.
So hizi ni vitu ziko on. So I think to me the government should come in. The government, how should the government come in? Kuna posters, kuna flyers, kuna schools, kuna barazas kwenda kuhimiza hawa wazazi for the because the parent hajaambiwa kitu yote. Hakunanga hizi, tunaonanga so much advertisement. Why the government should come up because they have the money, they have the budget. They wanaweza come up na kama sasa nimesikia ukisema if mtu ako na malalamishi na Radio Mtaani, ako ready kushare. I think the government should come up with something like that ya kuhimiza hawa watoi. If yes, there is a number, but the number watu wengi waijui, ama hata wenye wanaijua wanajuanga tu ni ya kudhulumiwa na kufanya vitu zingine. Nikidhulumiwa na Jacinta nipige 116. But at the end of the day huyu mtoto anajua, huyu mtoto ameipiga hiyo namba?
Hapana, hawajui hawa watu.
Unaona, that's why unapata cases ina rise, teenager pregnancies, drug abuse among the young ones, hata kuliko vile ziko among the 20s, 30s.
Hili swali naomba niliuliza, labda linaweza likawa iko simple but it's not simple. Niulize wewe mwalimu, labda kuna umuhimu gani kwa mwanafunzi kwenda na kutulia shule? It sounds simple but umuhimu wa masomo nao kwamba huyu mtoto ako regularly, ako shule every time, ako shule, hamiss anything.
You will find itakuwa important akiwa shule because the time angespend huku nje, the child could have done maybe vitu zile mbaya mbaya. And also, you know, when you talk about social media, not only phones and computers, we also have televisions. Vitu mna watch, what do you watch in front of children, you as parents? Because mimi, let me talk for my, wacha nijiongelele.
Ndio.
Mi nikiwa class, they'll openly tell me, I'm open with my students, they'll tell me, "Teacher, mama anawekanga hii kipindi, ikifika hii saa na hii na hii saa na tuna watch na ana watch." They'll tell me.
We.
Yes. What are you watching on television watoto wakiwa? You are also encouraging them. Ile time hauko, they'll still watch what you are watching. So I can say at some point, parents, lazima sasa kwanza yenyewe ujichunguze, uone uko na watoto and you need to respect yourself. Yes.
How is this important, Sam, on your side? Baadhi ya yale ambayo tunazungumza ni solutions to these problems ambazo tunazungumzia. Sasa hizi vitu ambazo hawa wazazi wanafanya katika macho ya watoto. Unajua kitambo sisi tulikujanga kujua hata mahali mtoto anatokanga tukiwa almost 20. Kitambo yani mzazi mpaka kuna vitu hakuwa anaweza kukuambia, hata hujui. Yani mzazi unaona ni kama malaika fulani tu because wao wanafanya vitu vyao kivyao, na sisi unapata kwamba kuna boundary katikati ya mzazi na watoto. Kuna vitu zingine ambazo mtoto hawezi akaona na mzazi. Nowadays, Sam, is it now mzazi ambaye anafaa sasa kusimama na kumaliza haya, ama kuna any other person, serikali, mwalimu? How now do we end such issues and such problems?
As I said before, this is a triangle. Triangle, ukichora triangle, kuna space nini mbili ziko pale kwa base. Hapo panafaa pakuwe mzazi, government, community, mwalimu.
mwalimu,
Then mtoto ako pale juu.
Ndio.
Any side yenye itakuwa reluctant, maybe iachilie kidogo, inaangusha ule mtoto.
Kweli.
Because if the parent is not that strong, shule wako strong, shule watabaki wameinua, mtoto ataanguka. So to me, I think the government should come in na awarenesses, as I can say. There was a previous, sometimes tulikuwa na so much awareness on AIDS, HIV AIDS. Kulikuwa na awareness on child labor. Where did they go? Because apart from kuhimiza wazazi, pia zilikuwa zinahimiza watoto. So mtoto anakaa akijua haki zake. Kulikuwa na hizi groups. I think when I was in school, kulikuwa na group ilikuwa inaitangwa CTC, Child to Child. Ilikuwa inadhaminiwa na Plan International. Ilikuwa ni muungano ya watoto in every school yenye inakuja kuhimiza watoto wenzao kuhusu child rights. Why nikidhulumiwa, nimedhulumiwa kiasi gani ndio niripoti, ama hii ni kudhulumiwa aje? Other thing, kuna swali umeuliza Jacinta, naweza jaribu pia kujibu, niseme there's so much importance na kuweka mtoto shule. Huyu mtoto akiwekwa shule anazuia vitu mingi sana.
Yes.
For instance, a day child mwenye anaenda day school na mwenye anaenda boarding. Huyu wa day ako na so much to do kwa community, because tunamuona kila siku.
Yeah, hao ndio most pia wako kwa jaba, wanaenda reggae, sijui wameenda wapi. But ule mwenye ako boarding amewekwa pale from wamefungua shule hadi wafunge. So akikuja home kama sasa hii time ako na one week tena arudi shule, amezuiwa vitu mingi sana. Na pia ule day scholar pia akiweza kukaa shule anazuiwa so much because kuna hizi so much kuna so many challenges factor affecting the child from going to school. Na hizo ni maybe hata mwenyewe anataka pesa zake, ana feel hii weekend maybe naweza enda nichape mkoko, nibebe takataka nipate kitu. So even the government, the kanjo wanafaa kuja up na waseme jobs are for this age. If tunapata mtoto akisukuma mkokoteni, then huyu mtoto tunaweza mshika na pia tuchukulie mzazi hatua.
Ndio.
So I think the child is much better in school rather than mtoto akiwa nyumbani. Huyu mtoto akiwa shule anaavoidiwa hiyo rape, anaavoidiwa child labor, anaavoidiwa early marriages and early pregnancies, anaavoidiwa so much, so much yenye ina affect hawa watoi kutoka kwenda shule. That's why uliona time ya COVID, watoto wakiwa nyumbani, so many things happened. Ile rise ya pregnancies, like rise ya teenage child labors and teenage labors, hizo zote zilikuwa so into the hapo juu.
Kuna swala saba ambalo huwa linazungumziwa I mean, huwa haligusiwi sana. Hawa watoto wa mitaani pia tunawaweka wapi katika kuwarudisha shule? Umefanya sana na hawa watoto pia, wale ambao wako adopted ama wale watoto ambao wako kwa children's homes wanapata nafasi ya kuenda shule kama hawa mitaa ama hawa walio na wazazi? Ni maswali mawili into one. What is your comment on that? Should we also not be focusing on helping these children because pia wao ni watoto?
We should be focused, na pia the government should be focused na pia kufuatilia kuregesha wale watu manyumbani. The Child Act ilisainiwa 2022, ilisainiwa juzi, I think 2022, 2021. So inasema mtoi hatafai kukaa center, anafaa kae na mzazi. Let me help the child while akiwa na mzazi wake nyumbani, because at the end of the day ako much better. Family is where the child belong, not in centers. First of all, naweza clarify hiyo. Personally, mimi nimelelewa Kivuli Center.
Ndio.
Nimekaa for the longest time nadhani.
Ndio.
Na pia naweza sema if I was at home life would be somehow good.
Yeah.
Kama ningesaidiwa nikiwa home, na pia when nisaidiwa nikiwa Kivuli life was much better because niliweza kuattend all my education while in Kivuli. But there is something that I missed nikiwa nyumbani. Nikiwa Kivuli nilimiss vitu za nyumbani, like the attachment and stuff. So I think the government should at least have social workers in these departments zenye zinafuatilia ule mtoi mwenye ako kwa street, not to let it ati iwachie watu NGOs zenye zimecome up na children's home na nini. The government should have social workers at least each ward, kwa sababu each ward we have street boys. Kufuatilia na kuchukua ule mtoi kumregesha home, na pia kutaka kujua the factor affecting the child staying at home hadi akaamua aende kwa street. So with that, ule mtoi akirudishwa nyumbani na ile shida yenye ilikuwa inamuaffect pale nyumbani iweza kutatuliwa, huyu mtoi ataweza kusoma. Huyu mtoi ataweza kurudi home na asome, because wengi wao ni maybe dhuluma nyumbani, mama wa kambo, baba wa kambo, maybe kukosa fee, maybe kupewa makazi. Umesikia hapa kuna msichana hiyo ulikuwa unacheza hapo mbeleni, kuna mzazi amepeleka msichana wake kufanya kazi alipwe thao. So huyu mtoi at the end of the day atapotea home, atapotea hata pale kazini because anadhulumiwa. If umenipea kazi na unalipa ile duni, hata kunidharau utanidharau because hakuna kwenye unaweza enda kana kulipa thao. So at the end of the day utapata msichana anatoroka anaenda.
On the same pia, talking of money, mwalimu, pia kuwaonesha hawa watoto pesa mapema pia I think inawasumbua. Because mtoto akishajua, hata unajua mtoto ukimpatia sahihi 100 na hana responsibilities, ataona hiyo pesa ni mingi.
Exactly.
Ukimpatia 200 ataona ni mingi, na unajua sasa ukishaanza kumuonesha, Yes, we also need to regulate this as teachers, as parents, that hawa watoto sasa tukiwaonesha ataona hakuna haja ya masomo, sasa wacha mimi niende nikatafute pesa.
Kumuonyesha pesa. At the same time, I also think another place where the government can chip in, we need counselors, counseling sessions at least in every school.
Because utafind venye tu Sam amesema, mtoto anatoroka home because of the situation at the home. We need counselors that these children can talk out their feelings to this counselor, na mtu anawasikiliza.
People whom they can trust.
Yes. Yeah, and talk to them na waelezee kwa nini, yani they just talk about themselves and what is happening at home instead ya mtoto kuona kutoroka asiende shule. The child can at least feel ako relieved akae home.
Ndio.
Yeah.
Msikilizaji, pia vile vile tunazungumzia kuhusiana na namna tunaweza kusaidiana ili kuwaweka hawa watoto, kuwapeleka na kuwaweka shuleni, msikilizaji, watoto wetu. The other hand, nataka pia nikuhusishe, tafadhali, hebu hapo nyumbani labda uweze kuchukua picha, nichukulie picha hapo mtaani, ukihighlight baadhi ya challenges ambazo unapitia ama mtoto wako anapitia anapoenda shule ama katika kujipanga kuenda shule. Sawa, especially hawa teenagers ambao wako shule. Hebu tuambie ama utuchukulie picha. Tuko na Facebook, tuko na Twitter, tuko na WhatsApp group, unaweza kututumia pale. Pia kwenye WhatsApp unaweza kuituma inbox kwa 0710606799. Hebu chukua picha labda ukituonesha baadhi ya zile tabu ambazo mtoto anapitia ama mtoto wako ama mtoto pia wa jirani anapopitia anapoenda shule, akienda shule. Mazungumzo haya yanaletwa kwako kwa hisani, msikilizaji, ya CBCC, ambapo anajaribu kuangazia swala hili katika kusaidia watoto, wanafunzi na familia mbalimbali kuweza kuenda shule, wakikuelimisha pia kuhusu umuhimu wa kuweka mtoto wako shuleni. Tukikaribia karibia kumaliza maliza baadhi ya maswali pia ambayo yameulizwa kwenye Facebook tutayatackle. Tukikaribia kumaliza, labda wenzangu, sijui kama labda Sam, you have a personal request or a personal something ambayo ungependa kuzungumzia kuhusiana na hali ya watoto kwenda shule, hali unavyoiona wewe mwenyewe. Labda this might be personal, something you like to add before tumalize.
Personally naweza sema I'm just requesting the parents outside there ku make sure wamepeleka watoi wao shule, kwa sababu the school ndio foundation kwa watoi. Mtoi anza kuwa na talent, like tuliona some years back Oliech hata akirudi shule alikuwa na talent, but at the end of the day kuna zile papers za shule.
Ndio.
Kama ana papers pia atakupata ID documentation inakuwa ngumu. Masomo ndio chanzo, because everything we learn. Na pia mzazi asi feel maybe hana, then ndio anasema hata sipeleki mtoto wangu shule. Peleka mtoto shule asome, aweze kujikimu. Si ati awe akukimu wewe. Tunakoseanga penye mzazi anasema nakupeleka shule ndio unijengee ama unibaie ama unifanyie.
Mzazi Mzazi pia anasema hata Hata mimi atanufaika bwana.
Peleka mtoto shule. Peleka mtoto shule ajinufaishe mwenyewe. Asifike pale then I feel huyu ni kana huyu ndio anasomea na ananitreat hivi, hii shule sitaki. So personally ni kurequest wazazi wapeleke watoto shule, shule mzuri, because we have so many schools, government ones. Na pia kushukuru our area MP for kutujengea high schools zenye amejenga, na pia tunamrequest personally aendelee kutujengea zingine, because we need more schools, we need more classes, we need more desk, vitabu. Na for the government, isi feel maybe the CBC, the new government wasi feel maybe the CBC ni ya ile serikali ingine. Wa come up na way waiboreshe, si kuikataa ati hii ilikuwa ile na hatuitaki, because the new CBC now ina engage mzazi, mtoto, community, because tunaona watu kwa community saa zingine wakikuja wakitufagilia barabara wakifanya.
waiboreshe,
So hiyo ni a way ya kuleta all the stakeholders pamoja for the good betterment of this child. The children are safe in schools, naweza sema hivyo.
Ndio. Mwalimu, upande wako labda maneno yako ya mwisho.
Nimekumbuka kitu nilikuwa nataka kusema. Openness. Openness between the parent, the teacher and the child. You find at times wewe kama mzazi unayenisikiliza, mtoto atakuja akuulize swali, unashindwa utamjibu ama hautamjibu. Me, I'll tell you, swali, angalia venye swali imekuja, mjibu. And if you see it is not appropriate, chenye mtoto ana try kucommunicate to you, kama it's not appropriate at the age now, Mjibu na umuonyeshe ubaya wake. Yeah. Yes.
That is very important.
Yes.
That is very
Usimfiche chochote, mjibu. Yeah.
Asanteni sana kwa wote ambao tumekuwa pamoja katika mazungumzo haya tunapofika fika mwisho wake, msikilizaji. Wewe hapo ulipo, nimekuomba kwamba labda uweze kuchukua picha ambapo tunaomba uweze kuipost kwenye social media @MtaaniRadio, tutag kwenye social media @MtaaniRadio, ama Twitter pia @MtaaniRadio. Nambari zetu za WhatsApp inbox ni 0710606799, itatufikia. Ama kama labda uko kwenye group pale ya Mtaani Radio fan page, tafadhali drop that photo ukituonesha namna ama zile challenges ambazo unapitia ama mtoto wako anapitia wakati wa masomo ama kwenda shule, kuelekea shuleni. Pia vile vile inaweza kuwa mtoto wa jirani yako, hebu jaribu labda kuchukua that photo uweze kutuelezea zaidi. Shukran sana kwa wote ambao tumekuwa pamoja katika mazungumzo haya. Wale ambao tumekuwa pia pamoja kwenye Twitter, tunashukuru sana kwa kuweza kuwa ndani ya 99.9. Nimekuwa naye Samuel Ngugi ambaye ni kiongozi wa katika jamii na pia vile vile social worker. Nimekuwa naye mwalimu Jacinta Katheu ambaye ni mwalimu katika shule ya Real Hope Community Foundation. Asanteni sana kwa kucome through na kuzungumzia swala hili. Sio mwisho wa kuzungumza, tuendelee ku keep this conversation going kwa sababu mambo ambayo jamani tuko nayo hapa mbele yetu sio rahisi. Lakini Sam, na labda siwezi enda bila kuuliza, kwa yote ambayo tumezungumza na pia vile vile kuweka mtoto shuleni, je, tunatumaini?
Kuna matumaini kwa sababu free primary education iko, na pia the government now is there to make sure with the new reforms there's maybe tutapata for the CBC and the government maybe at large zitasaidia kuweka ule mtoto shuleni. Yeah, we have hope.
Mwalimu, tuna matumaini, tuwe na matumaini. Je, tunatumaini kwamba haya mambo kuweka mtoto shule itafika wakati ambapo kiukweli mtoto atakuwa anaenda shule na masomo yake hayatakuwa interrupted kwa vyovyote vile?
Ndio, tuwe na tumaini.
Asante sana msikilizaji. Pia wewe katika haya yote ambayo tumezungumza, you have a part to play definitely. Ndiposa tujenge tumaini hilo, lazima kila mtu awajibike na tushirikiane kwa pamoja na tuendelee pamoja kama jamii, angalau tuweze kuwasaidia hawa watoto wetu katika kukaa shule, katika kuendelea na masomo yao, katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo wanapitia, changamoto wanazozipitia ni za kuja na kuenda, ili angalau tushirikiane kwa pamoja na kila kitu kiweze kwenda vile ambavyo kinastahili kuwa. Mimi nakushukuru wewe msikilizaji kwa kuwa na sisi kwa kuanzia time tulipoanza mazungumzo haya mpaka wakati huu. Thursday ijayo tutakuwa pia vile vile na wakati mwingine ambapo tutakuwa tunaendelea na mazungumzo kama haya ndani ya Mtaani Radio 99.9. Ni dakika 25 baada ya saa 6 mchana. Shukrani zaidi kuweza kuwa na sisi. Niite Bar Prince, nimekuwa na mwenzangu Masi, pia wewe usinyamaze sana.
Na Masi Radio Star.
Haya, tunakuja kuendelea na kipindi, usiende mbali msikilizaji, kwa sababu ni third hour na a special request hour inaingia ikiwa ni TBT Thursday.
Mziki non-stop. All the hits. This is the station bringing you all the hits.
Mtaani Radio, stesheni namba 1.
Mziki non-stop.
Baba, baba,
baba.
Eh?
Umeshinda aje?
Ah, nimeshinda vizuri ila nimechoka sana, nimekuwa na shughuli nyingi na nasikia kiu sana.
Basi acha nikuletee maji.
Acha nikuletee maji.
Chukua yangu.
Chukua yangu.
Ah, asanteni, mnanifurahisha sana nyinyi wawili eh. Nitakunywa maji ya kila mmoja wenyu.
Yay! Lakini baba, tunasikia vibaya.
Kwa nini?
Mashule yamefunguliwa, watoto wote wamerudi shuleni. Ni mimi tu na Juma tumebaki nyumbani.
Maisha imekuwa magumu eh? Na wewe na ndugu yako Juma Mnaweza saidia kazi za nyumbani, si lazima muende shuleni.
Lakini baba, nataka nisome nikuwe pilot. Nitakuwa nikikubeba juu na ndege. Na nisaidie watu wa huku kwetu.
Na mimi nataka kusoma nikuwe daktari, nikuwe natibu wagonjwa.
Good. Nyinyi mnanifurahisha sana, eh? Naona mnataka sana kwenda shuleni, si ndio?
Yeah! Tunataka kuwa number 1. Tutapita mitihani yote.
Na tuliongeanga na teacher, akasema masomo yote ya primary ni free.
Hakuna malipo.
Nitawapeleka shuleni.
Yeah!
Ili uwe daktari na wewe uwe pilot.
Yeah!
Kesho ni kuamka, twende shuleni.
Yeah!
Wazazi, watoto wote wa kuanzia umri wa miaka 6 wanapaswa kuhudhuria